Ebana, nipende kukukaribisha tena kama ndo kwanza unatembelea Top 5 Trends. Ebana, hii ni Top 5 TV. Kama unaendelea kutufuatilia inakuwa poa sana. Nipende kukushukuru kwa sababu wewe unafanya Top 5 inaendelea kuwa juu, inaendelea kupaa kwa hewa. So what you have to do, usisahau kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unatembelea channel yetu, lakini pia usisahau kucomment, tuachie comment hapo chini, tuachie like yako, inakuwa poa sana. Lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia hata Instagram pia ambako tunakwenda kwa jina la Top 5 Trends. Itakuwa inapendeza sana. So unaweza ukabonyeza link hapo chini kwenye description na ikakupeleka moja kwa moja Instagram na ukaenda kutufollow kule ili uendelee kujipatia vitu safi sana. Ebana, ni kwamba trending WCB inaendelea kumeguka, na hili ni swali ambalo tunaweza kujiuliza kwa sasa. Hii ni baada ya meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK kufuta utambulisho wa kufanya kazi na msanii huyo wa kimataifa. Kama unakumbuka hapo awali kwenye biography ya akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram, meneja huyo ambaye ni very big manager, kulikuwa na email ambayo ilikuwa inaweza kumwalika Diamond Platnumz kwenye show zao walizokuwa wakiziandaa, lakini ukiangalia kwa sasa kwenye bio ya meneja huyo amefuta maelezo yote pamoja na email hiyo ya booking. Vivyo hivyo, kama umekuwa makini, umepita kwenye akaunti ya Diamond Platnumz, utagundua kwamba pia kwenye bio yake kulikuwa kuna akaunti ya Instagram ya Sallam SK, lakini amefuta hiyo email na kubakiza email yake tu kama njia ya mawasiliano yake na meneja huyo wake wa sasa. Jambo hili limewacha watu maswali kichwani na kuhisi kwamba maybe meneja huyo ameacha kufanya kazi na rais huyo wa WCB Wasafi. Lakini kumbuka kwamba Harmonize na Rich Mavoko ni kati ya wanachama walioondoka kwenye lebo hiyo kubwa Afrika. So baada ya Sallam SK na Diamond Platnumz kufuta email za kila mmojawapo kwenye bio zao za Instagram, hii imewacha watu kwenye maswali na kuhisi kwamba Sallam SK hafanyi kazi tena na Diamond Platnumz. So hii ikawa imekuwa termed kama vile WCB inazidi kumeguka na Sallam SK maybe amefuta utambulisho wa kufanya kazi na Diamond Platnumz. Bana, sisi tunaendelea kusogezea vitu ambavyo viko hot na vinaendelea kutrend kama ambavyo tunasema kwamba this is top 5 trends. So endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia kule Instagram, endelea kutupa support yako na tunakuahidi kukupa vitu ambavyo viko very hot. Bana, safi sana. Very welcome.